Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kujulishwa matukio, burudani, lakini pia mambo yote, zile taarifa zinazojitokeza duniani. Hii ni sehemu yako sahihi kabisa ya kujuzwa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukimkumbusha kwamba kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Tofauti na matarajio ya watu wengi sana, huwezi amini hiki alichokifanya Tanasha Donna. Unajua, kwa Diamond Platnumz kwenda kumsalimia mtoto wake Kenya, nadhani wengi walikuwa na maana tofauti ama walikuwa na mawazo tofauti na hiki ambacho amekifanya Tanasha Donna. Huenda labda yeye ndiye ambaye alikuwa tofauti na mawazo ya watu wengi sana, ndio maana ameamua afanye kitu kama hiki. Kwanza kabisa nikukumbushe kwamba Tanasha Donna ni moja kati ya wasanii pale nchini Kenya, na saizi yuko busy sana katika kupush nyimbo zake. Ukipita katika page yake ya Instagram utaona kitu anachokifanya, anajaribu kujitafuta tunasema kiuhalisia, ili kuhakikisha yuko sehemu fulani ambayo anatamani kuwa, kama si kuifikia by the way. Lakini jana ni moja kati ya siku ambayo nadhani ilikuwa ni ya tofauti, hata yeye mwenyewe nadhani hakuitarajia, ndio maana amefanya kitu kama hiki. Of course amefanya kitu ambacho sijui, nadhani inaweza ikawa somo pia kwa baadhi ya dada zetu ambao wanazaa na watu baadaye wanakuja kutengana ama mahusiano yao kukatika. Nadhani hapa inaweza ikawa ni somo kubwa sana kwa hiki alichokifanya Tanasha Donna, kwa sababu I say haihitaji moyo sana, ila ni issue njema. Sasa Tanasha Donna bwana, jana mara baada ya Diamond Platnumz kwenda kukutana na mtoto wake, kufanya mambo tofauti tofauti, moments kibao, nimeshakueleza na kuonyesha kwenye video moja ambayo imeisha, imepita. Kama hujaiona basi cheki na nitakujulisha pia, nimeshakujulisha huko kitu ambacho Diamond Platnumz amemfanyia mtoto wake, namna ambavyo wamefurahi pamoja na uzito wa damu ulivyo, namna mtoto alivyokuwa huru na baba kupita kawaida. Edhifu anakaa naye muda mrefu, ama Edhifu anakaa naye muda mwingi sana. Sasa tofauti na watu walivyotarajia, Tanasha Donna na yeye leo kwa kutambua thamani ya baba, kwa kutambua heshima ya mtoto wake, amefanya kitu ambacho mashabiki zake wenyewe hawakutarajia. Unajua, wengi walikuwa wanafahamu ama wanahisi kwamba kati ya Tanasha na Diamond Platnumz there is no communication at all, yani hawana urafiki, kwa sababu ni kweli Tanasha alizungumza wazi kwamba alimkaushia Diamond Platnumz, aligoma kushiriki kwenye moja ya video zake ambazo alitarajia kuzitoa, aligoma kushiriki kabisa, alisema yeye hayupo tayari, labda waweke pesa ndefu. Sasa pale watu wakajua ni tatizo na ugomvi ulipoanzia, na kweli tangu pale hatukuonaga ukaribu wa Diamond Platnumz na mtoto wake, Diamond Platnumz na Tanasha, mpaka kwenye birthday yake ambayo ndo alimuishi mwaka jana, alimtakia heri mtoto wake na stuff kama hizo, lakini hakukuwa na mawasiliano mazuri kama ilivyo kawaida. Sasa Tanasha Donna, kipindi ambacho amekutana na Hamisa Mobetto pale nchini Kenya, watu wengi walihisi basi anayejadiliwa ni Diamond Platnumz, mbona hao wana urafiki? Na nikukumbushe tu kwamba Hamisa Mobetto pia ni moja kati ya watu ambao wamechomoa kuwa video vixen kwenye ngoma nyingi sana za Diamond Platnumz, na ni mtu ambaye katika ma ex zake Diamond Platnumz huyu aliwahi kufikishana pabaya kabisa kutokana na kutojali mtoto na stuff kama hizo, na huyu ndiye ambaye mtoto wake alikanwa mwanzoni akaja kukubalika baadaye, baada ya kuona hawezi akakana zaidi bwana, ndipo akaja kutiki. Sasa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto they are friends, na walikutana nchini Kenya baada ya Hamisa Mobetto kwenda kufanya shughuli zake huko, walikutana na Tanasha na akapata support kubwa sana na walivibe wote pamoja, ikazua maswali mengi sana huku watu wakisema basi hapa Diamond ni bye bye, lakini Tanasha hajawa hivyo. Tofauti na wanawake wengine ambao wanawazuia watoto wao kukutana na baba zao kisa walishindwana wao.
Tanasha hajafanya hivyo bwana, ameruhusu Diamond Platnumz kukutana na mtoto wake, lakini kubwa zaidi ni ameposti moment ambayo baba alikuwa ana enjoy na mtoto. Of course yeye ni moja kati ya kitu ambacho nadhani ameonyesha appreciation. Tena bora hata angeposti video bila caption, amechukua amereposti ile Insta story ambayo Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa ameiposti. So hii ni kumuonyesha kwamba nathamini mchango wako, lakini pia mtoto anakuhitaji zaidi ya unavyofikiria. Hapa ndipo nikasema kweli tunahitaji kujifunza jambo, hasa kwa dada zetu ambao wanatengana na watu lakini baadaye inageuka kuwa uhasama, kitu ambacho by the way si kizuri hata kidogo. Tanasha ametuonyesha mfano kwamba tunaposhindwana sisi wazazi isiwe kigezo cha kuwaumiza watoto. Yule ni mtoto wake Diamond Platnumz na ana haki ya kumuona wakati wowote, na ndicho alichokifanya. Alikuwa Kenya kwenye issue zake za kibiashara, lakini akaona yes, I have a boy here, so ni vema nikaenda kumpa hai na stuff kama hizo. Lakini kilichowafurahisha wengi zaidi ni Tanasha kukunjua moyo, kwanza kumruhusu baba kuonana na mtoto ni haki yake ya msingi, lakini pia kuposti zile moments ambazo baba alikuwa akifurahi na mtoto pia ikawa ni ishu moja kubwa zaidi ambayo ndio ikampa heshima kwamba yes, kumbe Tanasha ni mwanamke wa kuigwa, Tanasha sio mzembe, Tanasha so yuko tofauti na vile watu wanavyomchukulia, hivyo wawe makini na kumzungumzia vibaya kwa sababu hayuko hivyo ambavyo huenda taarifa zimeenea. Mimi mwenyewe nimefurahishwa na alichokifanya. By the way, saizi anaendelea kufanya vizuri na ngoma zake, na kuna moja kati ya ngoma ambayo ni Club Bang kali kabisa ambayo mtoto wake anaiimba sana. Tanasha na anazidi kuipush saizi, lakini pia amekuwa na photoshoot nyingi huku pia akiwa na special appearances za kutosha maeneo tofauti tofauti. Huyu ni moja kati ya wapenzi wa Diamond Platnumz ambao wana historia katika maisha yake kwamba kampatia mtoto ambaye alizaliwa siku sawa na baba yake, lakini pia yeye mwenyewe mama watoto wake ni anamezaliwa tarehe 1 na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kumekuwa na maswali mengi sana ya watu kwamba hii ni fundisho kwa mtu anayekuja ambaye atakuja kuolewa na Nasibu kwamba kama atakuwa na wivu basi vitu kama hivi vitamtesa milele, akimaanisha kwamba issue za yeye kufurahi na mtoto wake, kupostiwa na wazazi wenza na mambo kama hizo, kitu ambacho kiuhalisia sidhani kama vitamtesa mtu ambaye anamfahamu vizuri Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka unaolewa na yeye ina maana umefanya research ya kutosha na umemjua Nasibu ni mtu wa namna gani. Yes, no doubt, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukalifanya bila ridhaa ama bila kujuzwa, bila kufahamu watu wengine wanapata nini ama walijifunza nini kutokana na hiyo moment. So nadhani ni kitu ambacho mtu atakayekuja anatakiwa afahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa namna gani, ana watoto wangapi, wanaishi wapi na mazingira yao yapoje, ili isije ikampa taabu baadaye kuona videos kama hizi, kuona mwamba yupo katika nyumba ya mtoto. Na bahati nzuri zaidi mshikaji alienda mchana kabisa, kila mtu yupo, so hakuna jambo lolote ambalo linaweza likawa baya lilitokea bwana. Kwa hiyo bebe bebe wa Diamond Platnumz, be cool, lakini jifunze kwa kitu alichokifanya Tanasha Donna kwamba kuachana bwana si ugomvi. Hata kama ni ugomvi, lakini si kwa kiumbe ambaye sisi wenyewe tulikubaliana kukileta duniani kabla hata chenyewe akijaomba kuja duniani. Shout out kwa Tanasha Donna, hongera sana kwa moyo wa upendo, kujali na thamani uliouonyesha. Lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kuacha comment yako hapo chini. Hatua TV with you everywhere.